Wewe ulikuwa una gari alafu ukaambiwa kwamba sikiliza, hiyo gari mpe fulani, wewe anza ku request. Hii scenario ipoje kwanza, kwa sababu yote inahusiana na utambuzi, kujua ndio sio. Hiyo unawezaje kudifferentiate roho ile inaweza kusema kama inasema kwa niaba na inapotosha watu na uhalisia. Unaenda kuchukua gari unampa mtu, unawezaje kutofautisha? Na wewe kwanza uli handle vipi, ulielewa nini katika hiyo sauti hiyo?
Okay. Ah, sawa. Okay, mimi bwana nilisikia Mungu aliniambia siku moja. Akaniambia bwana, hiyo gari ulionayo chukua mpe mtu fulani. Gari yangu ya kwanza.
Gari yako ya kwanza.
Ya kwanza.
Ambao ulikuwa umekaa nayo kwa muda gani?
Ah, kama miaka si mitatu minne.
Eh.
Eh, ndio.
Na kwamba ulikuwa na ukaribu naye au ulikuwa na mazungumzo naye? Yaani mtu tu alikuja kwenye ndoto.
Hapana, huyo mtu namfahamu.
Eh.
Namfahamu.
Sure.
Lakini alikuwa ajui. Lakini mimi kitu imenitesa muda mrefu, mpe chukua, toa gari, toa gari, toa gari kwa muda mrefu. Nikaona ngoja ngoja ngoja. Baadaye sasa basi ngoja nitoe tu.
Eh.
Kwa hiyo nikatoa nikampa. Na wakati huo nimempa sina hela kununua gari nyingine. Mwaka na kama karibia miaka miwili sina gari. Na request
Unamwona jamaa anatembea na ndinga.
Na mimi na amani fresh kabisa. Nikapata hela kununulia gari. Sikununua gari, nikaingiza kwenye huduma. Kwenye okay, hizi kazi zetu mimi naita huduma kwenye ministry yetu.
Eh.
Kwa nikaingiza huko.
Eh.
Ikafanya kazi ya Mungu. Lakini sasa nitakwambia kitu. Baada ya muda mimi nikapewa gari
Na mtu
Na mtu mwingine.
mpya
Okay.
zaidi ya ile.
Na nani?
Na mtu mwingine tu.
Naye alionyeshwa.
Eh, aliambiwa tu.
Akupe gari.
Eh.
Kumbe magari ni kupeana nini sio ya kununua.
Ah, sasa hiyo sasa unajua ngoja nikwambie kitu. Ah, ndio hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nimesema mwanzoni pale, nia ya ndani ni nini?
Ndio.
Kwa sababu huyo mwana yeye ambaye wewe ulimpa gari, afu akawa anakuona wewe kwenye rotation zako huna ndinga.
Eh. Mm.
Yeye mapokeo yake yanafeel kitu gani kwamba huyu mwana kanipa gari afu mbona yeye atembelei gari vipi?
Sasa mambo ya Mungu huwa hayaelewekagi kwa huwezi kuelewa kwa akili za kawaida. Yaani ili uyaamini mambo ya Mungu lazima utakiwe kutumia hii akili ya kawaida. Akili ya kawaida haiwezi kubeba mambo ya Mungu.